Nitaomba staff tusaidiane, wanasema vipango viti hapa.
Na mtazamaji wa Mwanza Digital, leo tumekuja kwenye kituo kimoja ambacho ni cha kimataifa cha mahusiano, mila, lugha pamoja na maendeleo. Na kitu kikubwa ambacho tumekuja kufanya hapa, tumekuja kushuhudia uzinduzi wa kituo hiki ambacho sasa kinaanza kazi rasmi kwa ajili ya kutangaza pia lugha yetu ya Kiswahili. Mpaka sasa hivi wageni zaidi ya 3,000 wameshapita kwenye kituo hiki, wamejifunza lugha mbalimbali ambazo pengine zinaweza kusaidia kwenye shughuli mbalimbali. Maana yake tunaambiwa lugha ni utamaduni, lakini pia lugha ni chanzo kimojawapo cha kupata ajira pamoja na kuleta fursa zingine mbalimbali. Sasa kama unavyotazama, hiki ndio kituo chenyewe, kinaitwa Kituo cha Kimataifa cha Mahusiano na Mila, Lugha na Maendeleo ambacho kiko Isamilo, Mwanza, Tanzania. Sasa tunakwenda kuzungumza na mkurugenzi wa kituo hiki. Nataka niambie jambo moja tu kwamba tuko na wasanii ambao wanaitangaza Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Tuko na kina Diamond Platnumz, tuko na kina Harmonize, tuko na wasanii wengine wengi sana kina Mrisho Mpoto pamoja na wasanii kibao ambao wanaitangaza Tanzania. Sasa kituo kama hiki kinakwenda kuwasaidia vipi ili kukuza lugha pia na kufahamu lugha za mataifa mengine, ili wanapokwenda nje kwenda kutangaza lugha ya Kiswahili wafahamu pia lugha za mataifa ambayo wanakwenda. So tumsikilize mkurugenzi wa kituo hiki, atatueleza kinaga ubaga kituo hiki kinaenda kutoa fursa gani pia kwa wasanii wetu wa nyumbani ambao wanakwenda kuitangaza lugha ya Kiswahili, tunawatumia kama mabalozi wakati mwingine.
Kwa jina naitwa Charles Mombek. Ni mkurugenzi wa kituo cha ICILD Mwanza. Wasanii wetu wanafanya kazi nzuri, ni mabalozi wazuri wa Kiswahili na utamaduni wa Kiswahili. Lakini wito ambao labda mimi ningeutoa kwao, pamoja na pongezi ambazo nazitoa kwa kazi nzuri wanayoifanya, wangejifunza lugha nyingi za kigeni, wangeweza kuwa mabalozi wazuri kwa namna kwa ubora zaidi. Kwa sababu wanapokwenda kule wanatarajiwa wawasiliane kwa lugha za kule na wafanye kwa namna ambayo kule inakubalika, eh? Yani kwa maana kwamba wafanye kulingana na utamaduni wa kule na mila na desturi za kule. Kwa hiyo kama wangejifunza lugha hizi za kigeni wakazijua vizuri, wakajua pia na utamaduni au tamaduni za kigeni wakazijua vizuri, wangeweza kufanya vizuri zaidi. Wasanii wetu kama Diamond unaona anafanya kazi nzuri na anakwenda nchi mbalimbali. Lakini kama angeweza kujifunza na wengine, Mrisho Mpoto, Harmonize na wengine ambao wanafanya kazi nzuri ya usanii, lakini kama wangejifunza lugha za kigeni, Kiingereza wakakifahamu vizuri sana, lakini wakaweza kufahamu hata lugha nyingine, Kijerumani, wakati mwingine nasikia wanaenda Ujerumani.
Kwa sababu bila jitihada yake.
Hongera sana kwa mafanikio, tumeona umechukua cheti hapo.
Asante. Yeah.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Dr. Christina Salala.
Wewe ni nani kwenye hii taasisi?
Mimi ni mkufunzi wa lugha ya Kiswahili, alafu pia ni mwalimu wa lugha wa Kijerumani na Kiingereza na masuala ya utafiti, na pia ni mwalimu wa lugha zingine.
Vijana wengi tunaamini kwamba lugha ya Kiingereza peke yake inatosha katika kutengeneza fursa pengine za kazi, kutengeneza uwanja mbalimbali ambao tunaweza tukautumia kwa ajili ya fursa kama vijana. Hatuna upeo wa kujifunza lugha kama Kijerumani, Kichina na Kijapani na vitu vingine. Una neno gani sasa kwa vijana ambao tunaamini kwamba pengine tukijifunza Kiswahili, tukikifahamu Kiswahili vizuri, tukajifunza na Kiingereza imetosha katika utendaji wetu wa kazi?
Okay, kitu cha kwanza kabisa, nini kama vijana hamko tayari kujifunza Kiswahili vizuri? Yaani kuna fursa nyingi ya kufundisha Kiswahili nje ya nchi, lakini nini mnadharau lugha ya taifa? Hiyo ni cha kwanza. Alafu sasa kama unataka kupata ajira, yaani watu wengi wageni wanaowekeza hapa si wanatoka China. Sasa unafikia wanaongea Kiingereza, wanaongea lugha yao ambapo ni Kichina. Watalii wengi Katika duniani kote nchi inayotoa watalii wengi ni nchi ya Ujerumani. Sasa huyu mtalii utamkaribisha vipi kama huwezi hata kuwasiliana naye? Na wale watu hawajui lugha tofauti na lugha yao.
Wito wako kwa vijana ni upi sasa?
Wito wangu kwa vijana ni kwamba waache ujinga, waheshimu lugha yao, kwa sababu watakuja kuaibika. Watakuta bara la Afrika lote limeunganika, lakini walimu wote wanaowafundisha wenzao Kiswahili wanatoka mataifa mengine ambao wanajua umuhimu wa hiyo lugha, ambapo vijana mnaidharau kila siku. Na pia mwache uvivu kujifunza lugha tofauti tofauti. Hamwezi kuingiliana na kufanya biashara ya kimataifa kama hamjui lugha.
Sawa, nashukuru sana Dokta. Naam, mimi naitwa Pone Neto, tulikuwa kwenye uzinduzi rasmi wa taasisi ama kituo ambacho kinakwenda kutengeneza fursa kubwa katika lugha mbalimbali za kimataifa, lakini pia kutangaza utamaduni wetu kama Watanzania pamoja na kuitangaza lugha yetu ya Kiswahili. Nyuma ya kamera ni Silas ambaye anafanya mimi nionekane vizuri kabisa nikijimoya mwaya, na unaweza ukaona pia mfano wa picha ambayo inaonekana hapa ni parts of the body, sehemu za mwili wa binadamu. Kwa hiyo kama ni wageni ambao wametoka China pengine wanaweza wakawa hawajui Kiswahili, mkono unaitwaje, kiganja na vitu vingine. Ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinafundishwa kwenye taasisi hii. Chao.